Je, lini serikali itatatua changamoto za mawasiliano ya simu kata za Milepa, Zimba, Kaengesa na Lusaka? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Kundo Mathew.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Deus Clement Sangu, mbunge wa Kwela kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilibaini kuwepo kwa changamoto katika kata za Lusaka, Milepa, Kaengesa pamoja na Zimba. Hata hivyo, kata ya Lusaka imepata mtoa huduma wa kufikisha huduma ya mawasiliano. Mheshimiwa Naibu Spika, kata ya Milepa, Zimba pamoja na Kaengesa zitafikishiwa huduma ya mawasiliano kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Bupe.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kata ya Mpui, Ikozi na Lusaka hayana kabisa minara ya simu. Ni lini sasa serikali itajenga minara ya simu kwenye kata hizo? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, minara iliyopo kata ya Milepa, Zimba, Mfinga na Lusaka minara hiyo haina kabisa internet, Mheshimiwa Naibu Spika. Ni lini sasa serikali itaweza kuweka internet kwenye minara hiyo ili wananchi wasiweze tena kupanda kwenye miti kutafuta internet? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, swali la kwanza kuhusu kata Mpui pamoja na Ikozi, serikali iko katika utaratibu wa kufanya tathmini na tathmini hiyo itakapokamilika, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kufikisha huduma ya mawasiliano katika kata hizi. Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, maeneo ya Milepa pamoja na Zimba ni azma ya serikali kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha kwamba tunapanua wigo wa matumizi ya internet kutoka asilimia 45 mpaka 80. Serikali imeshaanza na minara 488 katika awamu ya kwanza, na katika awamu ya pili tutajumuisha kata ya Milepa na Zimba ili wananchi wa maeneo haya wapate huduma ya internet. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Lembe.